بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Shawwal mwaka 1447، katika darsa ya kitabu Al-Irshad ila Sahih Al-I'tiqad لفضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kusoma misingi ya iman. Sheikh Al-Fauzan alitaja kwa ujumla al-imanu billahi azza wa jalla, kisha akaendelea mbele kutaja bitafsili aina moja baada ya nyingine katika vigawanyo vya tauhid. Akaanza na al-mabhath al-awwal, tauhid ar-rububiyyah. Qala hafidhahu Allah: fa amma tauhid ar-rububiyyah فإنه الإقرار بأن الله وحده هو الخالق للعالم وهو المدبر المحيي المميت وهو الرزاق ذو القوة المتين. توحيد الربوبية ni mja kukiri, kukubali kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye muumba aliyeumba huu ulimwengu, na yeye ndiye anayeudabbir na kuupeleka huu ulimwengu kwa mipango yake, anayehuisha, anayefisha, na yeye ndiye mtoa riziki mwenye nguvu zilizo madhubuti kabisa, hana upungufu wa aina yoyote katika hayo. والإقرار بهذا النوع مركوز في الفطر لا يكاد ينازع فيه أمة من الأمم. Na kukiri aina hii ya tauhid ni jambo Allah subhanahu wa ta'ala amelipandika katika maumbile ya wanadamu, bimaana mja ndani ya nafsi yake akiri kuwa ana muumba wake aliyemuumba hata bila kufundishwa hili. Yakaribia kusipatikane umma ambao umekanusha jambo hili kuwa Allah ndiye muumba subhanahu wa ta'ala, ndiye anayetoa riziki, ndiye anayehuisha, ndiye anayefisha. Kama qala ta'ala, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Ukiwauliza hao kufara ni nani aliyewaumba, watasema aliyetuumba nani? Ni Allah. Hawakatai. وقال تعالى: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. Na ukiwauliza hao ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, watasema ameziumba hizo yule mwenye nguvu, mjuzi wa kila kitu, subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى: قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون. Na aya zinazungumzia masala haya ziko nyingi sana, tumeeleza mara nyingi kuwa washirikina na kufaru ambao wametumilizwa kwao mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walikuwa wakikubali kuwa muumba wao ni Allah subhanahu wa ta'ala, hilo hawakatai. Kwa mitume walikuwa na kuwalingania wao katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, Wao wakubali ni muumba wao, shida iko katika ibada wakawapelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa hadha fi al-Qur'ani kathirun yadhkuru Allahu 'anil mushrikina annahum ya'tarifuna lillahi birrububiyyati والانفراد بالخلق والرزق والإحياء والإماتة. Asema na aya kama hizi katika Qur'an ni nyingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala ataja kuwa washirikina wakiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola mlezi, na yeye peke yake ndiye muumba, anayetoa riziki, anayehuisha, anayefisha, hana mshirika na yeye katika hili. Hawakataa hilo, lakini haijatosheleza mtu kuwa aitakidi hivyo ashaingia katika Uislamu. La, kuna lingine zaidi kama tutakavyotaja insha Allah. Qala walam yunkir tawhid ar-rububiyyah ويجحد الرب إلا شواذ من الأمم تظاهروا بإنكار الرب مع اعترافهم به في باطن أنفسهم وقرارة قلوبهم. Hakuna aliyekataa tauhidi ya ulezi, tauhid ar-rububiyya, ya utendakazi wa Allah, na hakuna aliyekanusha uwepo wa muumba isipokuwa watu mmoja mmoja ambao wamekuja na kauli za ajabu wakadhihirisha kwa watu kuwa wao wakanusha kuwa kuna muumba, pamoja na kuwa ndani ya nafsi zao wakiri katika nyoyo zao kuwa yupo muumba. Na hili la kushangaza katika umma uliopita ilikuwa ni la watu wachache, sasa hivi limekuwa la wengi sana. Asri hii tunaoishi, wengi sana wafanya kiburi hiki cha kusema kuwa hakuna muumba. Lakini subhanallah, ukiwaangalia wakifanya mijadala yale na mtu yoyote, haipiti dakika moja hapo hapo yoshindwa kujibu, kwa sababu hana hoja aina yoyote ya kukataa uwepo wa muumba, kama tutakavyoeleza hapo katika aya atakazozitaja Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah. Qala wa inkaruhum lahu inma huwa min babi al-mukabara, na kukanusha kwao uwepo wa muumba ni kibri tu, wala sio kuwa ni wakweli katika hilo. Kama dhakara Allahu an Fir'aun annahu qala, Allah akieleza kuhusu Fir'aun, Fir'aun alisema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, eti awaambie watu wake, mimi sijui kama mna Mungu mwingine ambaye si mimi. Kweli nyinyi mna Mungu mwingine ambaye si mimi? Na babako alikuwa Mungu wake nani Firaun? Kabla hujazaliwa babako alikuwa nani aliyemuumba babako? Ni maneno ya kibri tu, lakini pale pale lau kama atazingatia atakuta mimi naonekana wazi ni mjinga na ni muongo. Na Firaun alikuwa yuwajua kama yeye ni muongo, sio kwa alikuwa hajui, alikuwa yuwajua kwa ushahidi. Asema waqad khatabahu Musa alayhi salam biqawli, na Musa akamwambia Firaun, laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ardi basair. Wewe wajua bana, wajifanya tu, lakini wewe wajua haya mambo yote niliyokuja nayo katika miujiza mbalimbali hakuna aliyefanya isipokuwa Mola mlezi wa mbingu na ardhi. Tena wajua vizuri kabisa, wala huna shaka na hilo. Firaun alikuwa yajua kabisa, wala hana shaka ndani ya nafsi yake kuwa Musa ni mkweli. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, wakazikanusha aya zetu, lakini ndani ya nafsi zao walikuwa na yaqini kuwa ni za kweli, kwa dhulma tu na kibri walichokuwa nacho. Na yeyote anayekanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika mlango huu, dhulman wa uluwa, ni kwa dhulma tu na kibri walichokuwa nacho. Wahum lam yastanidu fi juhudihim ila hujja, na katika wao kukanusha hawana hoja yoyote wanaoitegemea. Seme labda kuna kitabu ameteremshiwa ama kuna, hawana hoja aina yote.
Hoja yao kubwa kabisa, simuone mimuumba, yani yeye ataka akae na muumba, akae na yeye, azungumze naye, afanye nini, elewa yule muumba wake ataka akae na yeye. Au hoja zingine za kijinga kabisa, kwambia kama kweli yuko muumba, mbona katika ulimwengu kuna vita, kuna maradhi, kuna nini? Yani yeye ataka dunia iwe vile anavyotaka yeye. Mbona hakuna hiki, mbona mimi maskini si tajiri? Ndio ujue wewe maskini huwezi kuwa tajiri, kwa sababu kuna yule ambaye anayeupeleka ulimwengu amechagua uwe hivyo. Lakini mbona kuna dhiki, kuna tabu, wengine wafanyika hivi, wengine wafanyika vile. Ndio wapa mfano nyinyi, wakati mwingine mwacheka, lakini ndio mfano mzuri sana, si watu miakili. Kwa mfano, mtu amekujengea nyumba nzuri kabisa, kamili kabisa pale sasa, kisha akaja akakwambia chukua ufunguo hii zawadi nyumba nakupa wewe, ina kila kitu kasoro choo tu hakuna hapa ndani, choo hakuna. Kwani choo itakuwa kwanukanuka, utapiga piga mashuzi huku ndani, utaingia chooni hapo uanze kuleta leta haja zako hapa. Kwa nyumba hii haina choo, raha tupu tuwe perfume nini kwanukia tu, utaichukua hiyo nyumba. Akamwambia ukitaka kwenda chooni utakwenda mwituni kule. Sasa kuna nyumba tena hapo? Mbona waikataa nyumba ina choo bwana? Si choo kibaya bwana, chanuka. Ndio mfano wake huu ulimwengu. Yale mambo unayoona yeye shari na nini, ndio mfano wa choo kile. Lazima yawepo, ndio utaona utamu wa maisha. Usingejua raha ya kupata utulivu wa moyo ikiwa kupatwa na dhiki kabla ya hapo. Usingejua wewe ile neema Allah aliyokupa ya siha, kungelikuwa hakuna maradhi na mengineo. Na mifano kama hii watoa mengi tu, si akili tu. Kama ni akili basi waweza kutumia tu akili yako ukasema basi na hili wajibu vipi wewe? Wengine watoa mfano wa kinyozi. Kinyozi mulhid anyoa mtu kwa sema hakuna muumba bwana. Hakuna muumba vipi sasa? Kuna mambo yafanyika kule, watu wauawa kule, watu wadhulumiwa kule, yatokea hivi. Kama yuko muumba kweli, si angefanya mambo yote akawa sawa sawa? Nyinyi mwataka mfanya kazi, si muumba ambaye mtamwambia mnavyotaka nyinyi afanye. Huyo si muumba tena. Sasa yule bwana amwambia, nataka nikuulize swali, kule nje kule kuna watu wangapi wana marasta, wana manywele yako ovyo ovyo, wengine hawanyoi, ukiwaangalia nywele chafu. Nasema wako wengi sana. Sasa tuseme hakuna vinyozi, kwa sababu kuna watu kule nywele zao ziko ovyo ovyo, kwa hivyo hakuna vinyozi. Asema sisi tuko vinyozi, kama wataka waje hapa. Akaambia hivyo hivyo Allah yupo. Kama wewe wataka hii dunia ibadilike iwe ya kheri, watu wakimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile wasema kuwa vinyozi wako anayetaka kunyolewa aje, kadhalika nyinyi kimbilieni, mrudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atawatengenezea ulimwengu. Alhasil, hawana hoja yoyote ya maana, ni hivyo tu, wataka kutanguliza akili zao na alafu wajiona wana akili, na kumbe kuna wenye akili kuliko wao. Wakakanusha uwepo wa Allah bila ya hoja aina yoyote. Wa inma dhalika mukabaratun minhum, ni kibri tu kutoka kwao, kama qala ta'ala وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر. Allah sema wama lahum bidhalika min ilmin in hum illa yadhunnun. Hii aya katika suratul Jathia ya 24, Allah subhanahu wa ta'ala sema waqalu ma hiya illa hayatuna dunya, ay waqala alkafiruna almunkiruna lilba'thi, wakasema makafiri wanaokanusha kuwa watafufuliwa mbele ya Allah, mal hayatu illa hayatuna dunya hadhihi faqat, hakuna maisha isipokuwa maisha haya yetu ya dunia peke yake, ukifa basi. Fala hayata ba'daha, hakuna uhai baada ya huu uhai wa dunia. Tamutu ajyalun Fala taudu wa tahya ajyalun, kuna kizazi chafa chazaliwa kizazi kingine, basi watu waishi namna hiyo tu. Wama yuhlikuna illa ad-dahr, qala wa ay wama yumituna illa ta'aqubu al-layli wan-nahar, na hakuna kinachotufisha sisi isipokuwa ni kupita kwa wakati tu, usiku na mchana. Allah subhanahu wa ta'ala sema wama lahum bidhalika min ilmin in hum illa yadhunnun, ay walaysa lahum ala inkarihim lilba'th min ilm, na hawana hao katika kukanusha kwao kuwa watafufuliwa ilmu yoyote. In hum illa yadhunnun wa inna adh-dhanna la yughni min al-haqqi shay'an, ni dhanna tu walizokuwa nazo, lakini hawana hoja aina yoyote katika hayo wanaoyasema. Fahum lam yunkiru an ilmin dallahum ala inkarihi wala sam'in wala aqlin wala fitratin, hawa watu hawakukanusha hili jambo kwa ilmu, yani kuna ilmu iliyowaongoza katika kukanusha kwao, la labda pengine wamesikia ilmu fulani au kwa akili ya sawasawa au kimaumbile pia fitra yake. ولما كان هذا الكون وما يجري فيه من الحوادث شاهدا على وحدانية الله وربوبيته، إذ المخلوق لا بد له من خالق والحوادث لا بد لها من محدث. Na ulipokuwa huu ulimwengu na yale yanayojiri ndani yake katika matukio mbalimbali, vyote hivi vashuhudilia wazi kuwa Allah ni mmoja peke yake katika ulezi wake, kwa sababu kiumbe lazima kiwe na muumba. Kila kiumbe kuna yule aliyekiumba, na matukio lazima kuna yule mtendaji wa yale matukio yaliyotokea, si amekuja tu hivi hivi. Kama qala ta'ala, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Ni moja katika mawili, imma uwewe umejiumba nafsi yako ama umeumbwa. Lakini kuwa umekuja hivi bila ya muumba haiwezekani. Kwa hiyo chagua moja, utakalipi katika haya? Je, wewe umekuja hapa bila ya muumba ama umejiumba nafsi yako? Lazima kuna yule aliyekuleta. Haiwezekani kuwa umekuja tu hivi hivi. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Kwa hiyo wewe ima uwe ndiyo muumba ama umeumbwa, chagua moja katika ya mawili. Ukisema kuwa wewe ndiye muumba, utakuwa ni muongo katika madai yako hayo. Ukisema kuwa umeumbwa, basi ndiyo sawa ilo jawabu kuwa kuna yule aliyekuumba, Allah subhanahu wa ta'ala. Am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun, ama nyie ndiye mliumba mbingu na ardhi. Umekuja hapo kaikuta ardhi, mimi ndo niliiumba. Umeiumba wewe, umekuja hapo kaikuta ardhi na mbingu ziko, wafanya jeuri katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقال الشاعر وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. Kila kitu unachokiona katika ulimwengu ni ishara inayokuonyesha kuwa Allah ni mmoja subhanahu wa ta'ala, peke yake muumba. ولما كان لا بد من جواب على هذه الحقيقة, na kwa kuwa lazima mwanadamu atafute jawabu la uhakika wa haya tunayoeleza, اضطرب هؤلاء المنكرون لوجود الخالق في أجوبتهم. Hakuna muumba. Haya, jibu swali. Je, wewe umejiumba? Ikiwa ukujiumba, una yule aliyekuumba. Chagua moja katika ya mawili. Ikawa majawabu yao ni ya ajabu ajabu. Ushawasikia wakijieleza atheist. Hebu eleza ulimwengu ulianza vipi? Kama wataka kumchanganya mtu muulize hilo swali. Haifanya sawa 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 nini? Eleza hapa, huu ulimwengu umekuwa umetokea tokea vipi? Mbingu na ardhi na jua na mwezi na nidhamu iliyoko hii ambayo haikosei usiku na mchana. Na nafsi yako ukijiangalia, kuna mambo mangapi wewe mwenyewe huyaelewi katika nafsi yako aliyekuumbia nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Fataratan yaquluna hadha alalam Wujida natijatan litabi'ati allati hiya ibaratun an dhati al-ashya'i min an-nabati wal-hayawani wal-jamadat, wa hadhihi al-kainatu 'indahum hiya at-tabi'a wa hiya allati awjadat nafsaha. Wengine wasema huu ulimwengu umepatikana kwa natija ya nature, tabia. Na nature nini? Kuna vitu, mimea, wanyama, vitu visivyokuwa na roho kama mawe na mengineo. Basi vitu hivi vyote hivi ndio nature, tabia. Alafu hivi hiya allati awjadat nafsaha, vimejileta vyenyewe nafsi yao. Vimejileta vipi sasa? Vipi vimejileta nafsi yao? Wewe mwenyewe hukujileta nafsi yako mwenyewe. Lau kama utakaa chini uzingatie, yani vimekuja vikajiumba nafsi yake, haiwezekani. Maadamu ni viumbe, kuna yule aliyekiumba. Na wewe wakubali kuwa ukionyeshwa kidude tu kidogo, kuonyeshwa hii remote hapo, ukaambiwa hii imekuja yenyewe, wakataa. Wataka sisi tukinai mbingu na ardhi zimekuja zenyewe, na wewe kidude kidogo kama hiki wakataa. Na hiki kidude kidogo hiki mpaka kimewekwa na mabetri hapa, kina ndani sensa ambao ukifanya hivi wazima kitu na bila kukigusa. Kuna kitu gani hapa katikati kimepita? Ah, hapa bana kuna elimu kubwa sana. Wewe washangaa na kidude hiki, ushangai na jua na mwezi, ushangai na bahari na wanyama walioko ndani yake. Mmekaa bwana mkizungumza, wazungumza maneno haeleweki bwana. Waweza kumuona mnyama Allah alipomuumba na khasais alizompa yule mnyama ukashangaa, subhanallah. Nani aliyemfundisha huyu? Chukua mfano, mchukue simba, mpeleke nyumbani kwako akiwa mchanga, akizaliwa tumchukue, sianza kumpa maziwa, kisha iwakuwa polepole, kisha mzoezeshe kula kabeji. Unaelewa? Kila siku mpe kabeji moja, atakula. Simba kishakuwa mkubwa, usimpe nyama. Kila siku mpe kabeji, kesho mpe mchicha, kesho kutwa mpe sukuma wiki, atakula. Umjazie mrundu wa nyasi, atakula. Mimi nakuuliza, aliyemfundisha yule simba kwa hiki si chakula chake, chakula chake nyama, nani? Na wewe umemchukua waanza kuzaliwa, wamlisha unavyotaka wewe. Wallahi, kama kuna jambo ambalo laonyesha wazi kuwa huu ulimwengu waenda kwa mpangilio aliopanga Muumba Subhanahu wa Ta'ala, ni hii aya Musa alivyomwambia Firaun, a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Allah amekipa kila kiumbe yale maumbile unaoyaona, kisha akakiongoza katika maslaha yake, kila kiumbe. Na ndiyo maana utamuona simba hata katika mpangilio wa meno yake ni tofauti na mbuzi. Mpangilio tu ule wa meno, yale meno yameumbwa kwa nini? Kwa ajili ya kula nyama na kuvamia wanyama wengine. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza katika kile kilichokuwa na maslaha na yeye. Na wewe tizama, utakuta kuwa kila kiumbe Allah amekiumba kisha akakitengenezea njia ya kupata maslaha yake. Mbona mkono wako wewe haukuwa kitwani hapa? Mkono wako mmoja huo wa kulia ungewekwa kitwani, kisha wa pili ukawekwa nyuma kwenye maungo, ukawa tembea hivi, waonaje? Ama ungewekewa sikio lako hapa mbele kwenye bapa lako, na sikio moja ukawekewa kwenye kogo huko, kwenye kisogo huko ukawekewa sikio moja huko, wewe ungelikuwaje? Ushawahi kukaa chini ukafikiria vitu kama hivyo? Mbona macho hayako kwenye magoti huku chini? Ungekuwa una chini kwa chini, waonaje? Allah subhanahu wa ta'ala akakumba kila kitu akakiweka mahala pake, kila kitu akakiweka mahala pake. Subhanallah, fi ahsani taqwim. Kisha waja tu bwana, waje kutuambia maneno yasiyoeleweka bwana, kwa hakuna muumba, vitu vimekuja tu hivi hivi kwa mpangilio huu bila kukosea. Subhanallah, subhanallah. Ta'ala Allahu amma yaquluna 'uluwan kabira. Qutila al-insanu ma akfara, qutila al-insanu ma akfara. Ameangamia mwanadamu Ni mwingi aliyoje kukanusha neema za Mola wake, na anayekusudiwa hapa ni kafir. Yani Allah akuumbe wewe, akupe riziki, uzali, kisha wewe wajiona ni kitu gani katika ulimwengu? Basi wajua mwanadamu ni kitu kidogo sana katika ulimwengu. Lau kama utatizama huu ulimwengu, wewe ukipanda gorofa juu, ukifika gorofa ya 15 chini humuoni vizuri yule mtu, yani kidude kidogo, lakini chaweza kusimama kikatoa maneno hicho kidude, kikajipiga kifua kumkanusha yule aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kijitu tu kidogo, lakini kina maneno. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa Allah akakiumba kila kitu, kisha akakiongoza katika maslahi yake. Kila alichokiumba Allah amekiongoza katika maslahi yake. Ukamwona mnyama huyu, weweza kumwona ndege namna anavyojenga zile nyumba, nyumba ya kutaga. Kuna ndege hapa nyuma, hapa usiende mbali, hapa nyuma wa rangi ya yellow hivi, wadogo. Muona waja hapa msikitini hapa, kuna mti hapa kama palm zile, yuaje yuachukua lile jani yualikata kama uzi. Usikae ukaangalia tu ndege lile, angalia uzingatie. Sikukaa tu ndege rangi ya yellow. Kaa chini makini mwangalie afanya nini. Akata kama uzi prrr. Kisha hapa nyuma hapa kuna mkunazi hapa, utaona vimeangika vile vijumba vyao. Wallahi, kaa pale juu utizame namna anavyoshona na mdomo wake ashona kile kijumba chake, tena akishona vizuri kabisa. Alafu si mjinga yule ndege, haweki mlango wake wa kuingia kwa juu, aweka mlango wake kuingia kwa chini, kule juu kuziba kabisa, hata mvua ikinyesha haingii katika mayai yake. Kisha yuingia kwa chini huko, kajenga huko, ndo anakotaga huko. Mimi nataka niulize, nani aliyemfundisha kushona? Wewe na mijikono yako mikubwa hiyo, nenda kashone kidude kama kile. Kama utoi kidude cha tisha kweli kweli, utafikiri kiboli cha tennis. Washindwa kiboli hiki ama kijumba? Huwezi wewe na mimi kufanya hivyo kwa nyasi. Na yule ndege akashona kisawasawa. Njoo kwa jikunguru sasa, jaribifu hilo. Nani aliyemfundisha kunguru kuhusu waya? Akiumba yule kunguru kuna waya? Nani aliyemfundisha kuwa kuna waya? Wewe ushaona mnyama ajenga jumba gumu sana kuliangusha kama kunguru? Enda tafuta miji waya, sijui kutoka wapi huko, ya kopa sijui ya nini, achukua bwana, yuashona kwenye ule mti bwana. Sasa wewe wasikia dhiki, wao watumwagia kinyesi sana bwana, wacha tuondoe ile jumba lao. Hapanda pale juu tena, ukaona kitambi kitambi hivi, utaangukia mbali, wang'ang'ana alitoki, kalishona lile jumba lake lile kwenye mti. Nani aliyemfundisha? Kisha usifikirie ni mjinga kunguru, kafikiria ati atashona shona na waya kisha atage mayai yake juu ya waya. Akishamaliza kushona sasa ndio ataweka vijinyasi pale juu ili vizuie lile yai lake lisivunjike na ile chuma. Kaweka kijumba vizuri pale, kisha atage pale. Ushajiuliza hata siku moja, nani aliyemfundisha kunguru kushona jumba lake lile? Nani? Na hii ni mifano tu nakupa, lakini kuna wanyama wangapi katika huu ulimwengu wanaofanya mambo ambayo lau kama mwanadamu atatizama, subhanallah, ikiwa ni mtu anayemtambua Mola wake azidi kuwa na imani juu ya Mola wake. Lakini kuna watu waweza kutengeza documentary ya wanyama fulani wakamweleza yule mnyama kisawasawa, mpaka wakafikia mahali, why is it doing this? Scientists don't know. Kwambia hivyo scientists mpaka sasa hawajajua kwa nini afanye hivi. Yule ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyemfunza kufanya vile, ilhaman min Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile nyuki, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Nani alimfundisha? Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wake.
Kamfundisha mpaka namna ya kujenga nyumba zake na wapi kajenge pale, kajenge pale, kajenge pale. Au yaquluna inna at-tabi'ata ibaratun min sifati al-ashya, nature sema ni sifa za vitu, wa khasaisiha min hararatin wa burudatin wa rutubatin wa yubusatin wa nu'umatin wa khushunatin, wa hadhihi alqabiliyat min harakatin wa sukunin wa numuwin wa tazawujin wa tawaludin. Hadhihi الصفات وهذه القابليات هي الطبيعة بزعمهم، وهي التي أوجدت الأشياء، وهي التي أوجدت الأشياء. Na hawa wengine, haya yote ni maneno ya falasifa, wasema ni hizi sifa za baridi, joto, sijui umajimaji, ukavu, kitu kikawa ni laini, kikawa kigumu. Hizi sifa hizi ndo zimefanya hao watu watokee, wanyama, ni vitu kama hivyo. Yani sifa zenyewe ndio zimeumba yule mwenye zile sifa, na sifa zenyewe hazikupatikana isipokuwa kupatikana hicho kitu kilichokuwa na zile sifa. Vipi zile sifa zitamuumba yule mtu? Ndio hapa Sheikh asema wa hadha qawlun batilun ala kila al-i'tibarain, kwa kuzingatia i'tibar zote mbili ni batil. لأن الطبيعة بالاعتبار الأول على حد قولهم تكون خالقة ومخلوقة. Ile kauli ya kwanza ya kuwa nature imejiumba yenyewe, sio? Wasema hiyo itakuwa ni vipi kiumbe na yeye ni muumba? Haiwezekani. Fal ardu khalaqat al ard, waonaje ardhi imeumba ardhi vipi? Wasamau khalaqat as-sama wa hakadha, wa hadha mustahil, ni jambo ambalo ni mustahili na ni uongo tu ndani yake. وإذا كان صدور الخلق عن الطبيعة بهذا الاعتبار مستحيلا فاستحالته بالاعتبار الثاني أشد استحالة. Ikiwa ile ya kwanza, kauli ya kwanza ni haiwezekani, ni impossible, hii kauli ya pili ya kuwa sifa ndio ziliumba vile vitu vyenye sifa zile itakuwa mimbabi aula. لأنه إذا عجزت ذات الشيء عن خلقه فعجز صفته من باب أولى. Ikiwa kile kitu chenyewe kwa dhati yake hakiwezi kujiumba, basi sifa zake mimbabi aula haziwezi kumuumba. Lianna wujuda sifati murtabitun bilmawsuf alladhi taqumu bihi, kwa sababu kupatikana kwa zile sifa kumefungamana na kile kinachosifiwa, kwa sababu kinachosifiwa ndio kilichobeba zile sifa. Fakaifa takhluquhu wa hiya muftaqiratun ilayhi, vipi basi hizi sifa zitaumba dhati wakati sifa zenyewe zahitajiwa dhati ndo ziitwe hizo sifa, ndo zionekane zile sifa. Wa idha thabata bilburhani huduthu almawsuf lazimahu huduthu sifa, kwa ikithibiti kwa hoja kupatikana kile kinachosifiwa basi kutatokea zile sifa pale. Wa aidan fatabi'atu la shu'ura laha, hiyo nature hiyo haina feelings zozote wala haihisi chochote. Fahiya alatun mahdha, ni chombo tu. Fakaifa tasduru anha al-af'alu al-'azimatu allati hiya fi ghayati al-ibda' wal-itqan, vipi leo mtatuambia kuwa kutokamana na hiyo tabia hiyo nature mnayoizungumza nyinyi kukatokea vitu vikubwa hivi ambavyo viko katika upeo wa itqan perfect, havina makosa yoyote, wa fi nihayati alhikma, na upeo wa hikma, wa fi ghayati alirtibat, vina mafungamano na uwiano wa ajabu kabisa. Wa aidan fatabi'atu yu'lam min lafdhiha bi annaha makhluqatun la khaliqa. At-tabi'a kwa hili jina tu ni kiumbe, si kinachoumba. Liannaha ala wazni fa'ila fahiya matbu'atun la tabi'a. Kwa hivyo tabia imeumbwa haikuumba, kama taqulu qatilatun wa dhabihatun bimaana maqtula wa madhbuha. Hii ni katika wazni wa lugha. Wa min haulai almalahida man yaqul inna hadhihi alkainat tanshau an tariq almusadafa. Na katika hawa malahida atheist wanaopinga uwepo wa Allah, kuna wale ambao wasema hivi vitu vimekuja sudfa, vimekuja kuja tu pa viko, bimaana anna tajammu' adh-dharrat wal-juz'iyat An tariq almusadafa yuaddi ila dhuhuri alhayati bila tadbirin min khaliqin mudabbirin wala hikma. Nasema zile molecules na nini za kutana kutana, za ungana ungana, kisha ndio za yatokea kitu kimeumbika tu sudfa hivi, bila ya kuwa na mwenye kupanga wala mwenye kuumba wala hikma yote, vimekuja tu hivi. Wa hadha qawlun batilun tarudduhu al-uqul wal-fitar, na hii pia ni kauli ya batil, akili timamu haikubali. Nikupe mfano. Kwa mfano, mtu ameketi na mawe, bloki za kujenga nyumba, kisha akaangalia kule, kisha akaanza kuchukua bloki moja moja, atupa yatupa tupa nyuma, yani yeye akichukua jiwe atupa nyuma yake. Sikiza vizuri mfano, kila jiwe atupa, kisha aletewa karai ya simiti yaitupa nyuma, fah, jiwe yatupa, akichungulia hivi nyuma, amejenga kasri bana. Kwa kutupa tupa, kuna chumba, kuna choo, kuna sitting room, kuna kila kitu. Halafu ile rangi ile achukua ndoo ile yuimwaga tu nyuma, akigeuka hivi, mashaallah, nyumba imekuwa na rangi nzuri. Katika akili timamu wewe wakubali hilo jambo? Haya, nyumba moja basi na nyumba 10 pia zajengwa hivyo. Nufrid jadalan kuwa moja inkuwa. Au mtu akakwambia kwa mfano, amewekwa ofisini aandike ripoti, akachukua herufi A B C D nini, akazikatakata akaziingiza kwenye mkebe, kisha akazitikisa, akifungua hivi imeandikika ripoti. Akili yako akubali? Sasa ndio mfano hao watu wanavyozungumza. Kwa hili jambo limekuja sudfa tu hivi hivi, mara tu kuna binadamu, kuna simba, kuna ng'ombe, kuna ndovu, wamekuja kuja tu hivi. Kama kuna watu ni wajinga katika ulimwengu ni hawa atheists. Pamoja na kuwa katika ulimwengu wadhihirishwa kuwa ni watu wana akili science science science, jinga wakubwa. Hakuna wajinga kama wao. Mbona tukisoma katika history tuelezwa kuwa mwanadamu asili yake alikuwa nyani. Aha, ikawaje mpaka akawa binadamu? Asema kila akiishi aona kuna dharura yeye kusimama. Kwa hivyo kuanzia iko hivi chini, oh, natakana nienuke juu nile matunda. Kwa hiyo inuka inuka, kienuka yosimama. Kwa hiyo enda sijui homo nani, homo habilis, homo erectus, paka homo erectus, sijui homo nani, vituko hivyo sina sahau mimi. Homo kitu, homo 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 paka homo erectus, simama sasa. Sasa mimi nauliza, huyu binadamu ameona kuna dharura yeye kuwa na mkono ili ale, ili afanye nini? Sasa ule simba mbona mbakia mjinga mjinga hivi? Alikuwa anataka kuketi kwenye meza, atakayebakia na jikia lake lile lajibishwa lile. Na wasema zamani alikuwa na manywele binadamu, akaona ile manywele hana maana, ikawa ile manywele yatoka katika mwili wake mpaka akawa hana nywele. Sasa nawauliza tena pia, ilikuwaje kuwaje mwanamke akawa hamei ndevu na mwanamume yuamea ndevu? Na nyinyi mwasema hizi nywele hazina mpango katika mwili wa mwanadamu, mbona na mwanamke pia hamei ndevu? Yaani kuna maswali ukija ukiuliza yule mwalimu wa historia yofundisha yajua wazi mkadhabu, mbasi tu yuko kwenye syllabus upuzi ule imewekwa pale. Kisha kuna theories zafundishwa za kila mmoja ambaye yueleza mwanadamu asili yake nini. Kwa hapa ndio utaona zile kauli za mulhidin. Ikizungumzwa suala la creation, lazungumzwa kwenye paragraph moja, kwa ni kama watu wajinga wajinga, primitive people hao wazungumzia kuhusu Adam na Hawa, Adam and Eve kama wanavyosema. Kwa ukaona wale ambao wazungumza upuzi ndio wapewa nafasi kubwa kama wana maana. Na hivi ndivyo ulimwengu ulivyoingizwa kwa makri hii katika kuingia kwenye atheism, kwa ujinga huu unaofundishwa mpaka kwenye mashule. Kwa hiyo mtoto akiwa hana elimu ya dini kule na kutiwa shaka katika yale ambayo ni ya sawa kabisa. Asili yetu nyani, haya asili ya simba nini? Alikuwa paka, na huyo paka alikuwa nani? Wewe ukamuuliza maswali ya wanyama watatu wanne tu ukampa Yuwabakia confused kabisa. Muulize asili ya nzi ilikuwa nani? Hajamaliza vizuri, mwambie na chungu, mdudu chungu yule asili yake ilikuwa nani kabla hapo? Hajafikiria vizuri, mwambie basi kuna na chui na simba na ndovu. Ndovu alikuwa nani kabla ya kuwa ndovu? Utajua kuwa haya yote ni mambo ya kipuzi kabisa wanayozungumza hawa watu. Alafu ukizungumza hili swala, kuna watu wajiona wansoma eti mashehe bana azungumza mambo hata haelewi. Hatuelewa vizuri sana, tuelewa vizuri sana. Na mwalimu wa historia alipata tabu sana kusomesha kwa ile maswali alikuwa akiulizwa darasani, alikuwa akipata tabu sana mpaka mwisho sema wewe jaza tu kwenye mtihani, si kweli ya mambo, twasoma tu upuzi tu. Ndio ilivyo, na ndio maana subhanallah huko Afrika tuendelei. Wewe angalia wewe, sijui sasa, lakini wakati twasoma wasomeshwa sijui meno ya mbwa yako mangapi, sijui wafundishwa ile grasshopper head, sijui abdomen na nini. Sasa toka nje unasoma soma parare, umesoma soma meno ya mbwa, umesoma parts of the flower, ili mkafanyeje sasa? Lakini haya na umuhimu, soma wewe unaona umuhimu, alafu kitoko utafute maua, this is petal, this is, nenda kasome huko nje. Watu wakivumbua makompyuta, nyikaeni mkifungua mbwa meno tu utamenywa wewe mpaka ukome. Watu wafanya mambo ya maana, nyinyi mmekaa tu mfundisho kwamba mwiko akikatwa kichwa bado yuaishi, si umpige na kiatu afile mbali, unataka nini kumkata kichwa tu? Yani mambo ya ajabu, subhanallah, wastage of time tu. Yani watu wako serious wewe kweli, shauri zenu kama yani tumekaa, you are not serious with your life. Watu wako wapi, nyinyi mko wapi? Watu watuma masatellite huko juu, wafikiria vipi kuutawala ulimwengu. Mmekaa tu bado, mmekaa tu pale pale, bado mwekewa picha sijui za vituko gani kwenye madarasa. Yani watu wasoma vitu havina maana, wakati kule watu katika nchi zilizoendelea wafikiria mambo makubwa sana. يقول الشيخ الفوزان: وهذا قول باطل ترده العقول والفطر، فإنك إذا نظرت إلى هذه الكون المنظم بأفلاكه وأرضه وسمائه وسير المخلوقات فيه بهذه الدقة والتنظيم العجيب المحكم، تبين لك أنه لا يمكن أن يصدر إلا عن خالق حكيم. Ukitizama ulimwengu na nidhamu yake, mbingu na ardhi, jua na mwezi, na namna usiku na mchana unavyopishana kwa nidhamu ambayo haipishani wala haiharibiki, utajua kuna yule anayepanga na kuumba ya mambo subhanahu wa ta'ala. Tumalizie, naona wakati umekwenda, lakini tumalizie maneno ya Ibn Qayyim. Qala Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala: fasal al-mu'attil al-jahid, muulize huyo anayekanusha, ma taqulu fi dulabin dairin ala nahrin. Dulab ni kama mfano ile fani kubwa lile mahitaji ile kama mili ile ikizunguka yapandisha maji, ambao zamani alikuwa akitumia, ikizunguka na upepo hivi kabisa, yasaidia pale chini yazunguka ile maji yabebwa hivi, wakifanya irrigation, si mhitaji kama mfano wa sawmill ile ya kuzunguka hivi kwa jifani kubwa hivi lazunguka afu lasukuma maji, iko kwenye mto asema qad uhkimat alatuhu, vyombo vyake vimewekwa vizuri kabisa. Wa uhkima tarkibuhu, ikusanywa vizuri sana, imejengwa imetengenezwa kabisa. Wa quddirat adawatuhu ahsana taqdirin wa ablaghahu, kwa vile vinavyotumika katika hii mashini vimetengenezwa vizuri kabisa, kamilika kabisa. Bihaithu la yara an-nadhiru fihi khalalan fi maddatihi wala fi suratihi, ukitizama yule anayetizama haoni upungufu wowote katika kile kilichotumiwa kutengeneza ile mashini na katika ile mashini ilivyo, iko vizuri kabisa. Waqad ju'ila ala hadiqatin adhima, kisha ikawekwa ile mashini katika bustani kubwa, ikawa ndio ingiza maji pale. Fiha min kulli anwa'i thimari waz-zuru' yasqiha hajataha, Kuna kila aina ya mimea ndani na matunda mbalimbali, kisha yanyweshwa maji na hii mashini. Wa ala tilka alhadiqati man yulimmu sha'tha, na ndani pale kuna shamba boy, kazi yake iwasafisha ile bustani iliyo safi. Wa yuhsinu muraatiha wa taahudaha walqiyama bijamii masalihiha, yeye kazi yake kusimamia maslahi ya lile shamba, angalia kila kitu iko sawa. Fala yakhtallu minha shay'un, hakuna chochote ambacho kinaharibika pale ndani. Wala yatlifu thimaraha, na matunda yake hayaharibiki, yatoka vizuri kabisa, sababu na mpangilio mzuri. Thumma yaqsimu qimataha 'inda aljudhadhi ala sa'iri almakharij bihasabi hajatihim wa daruratihim, kisha akimaliza yale mazao yanayopatikana yale wauza, kisha pesa zinazopatikana zatumika katika njia zake zinazohitajia. Fayuqsimu likulli sinfin minhum ma yaliqu bihi, kila mmoja akawa yuampa kile ambacho chalingana na yeye katika kile kinachopatikana katika mazao. Wayuqsimuhu hakadha ala dawam, daima agawanya kwa mfumo huu. Atara hadha ittifaqan bila sani'in wala mukhtarin wala mudabbir, wewe waona hii imekuja tu hivi hivi, hakuna mtu anayeshughulika pale ndani, hakuna mtu anayetengeneza yale mambo ya ile shamba. Bal ittafaqa wujudu dhalika ad-dulabi wal hadiqati wa kulli dhalika ittifaqan min ghairi fa'ilin wala qayyim wala mudabbir. Nasema imekuja tu ile mashini yatia maji, ile shamba limekuja pale, miti ya yenyewe, kila kitu chafanyika tu bila mtu mwenye kupangilia pale ndani. Sasa hii ni katika kijishamba tu kidogo hivi, na uwezi kukubali. Afatara ma yaqulu laka aqluka fi dhalika law kan, yani akili yako yasemaje? Yawezekana kutokea kitu kama hivyo. Wama alladhi yuftika bihi, akili yako ya kupa fatwa gani katika hilo? Ni sawa hivyo kuwa hakuna mtu anayesimamia ama kuna mtu anayesimamia? Wama alladhi yurshiduka ilayhi, walakin min hikmati al-aziz al-hakim an khalaqa quluban umyan la basaira laha, lakini katika hikma za Allah ameumba nyoyo pofu, nyoyo kipofu hazioni. Fala tara hadhihi al-ayat al-bahirata illa ru'yat al-hayawanat al-bahimiyya, hawaoni haya yote yanayotokea katika ulimwengu isipokuwa kama muono wa wanyama. Yani atizama ulimwengu kama mnyama anavyotizama, hafaidiki chochote. Kama khalaqa a'yunan la absara laha, kama vile Allah alivyoumba baadhi ya macho lakini hayaoni. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. باختصار والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.